Ya matusi yatajwa kuwa miongoni mwa sababu wanafunzi kufeli mtihani wa taifa. Tume ya Uchaguzi CENI imefuta matokeo ya wagombea 82 kwa tuhuma ya kuiba kura. Mashabiki wa Simba wachapika 2-0 katika mechi ya kirafiki. Habari za wakati huu mtazamaji wa UoI Digital, ni matumaini yangu mzima wa afya. Karibu katika taarifa ya habari. Jina langu ni Jonas Raphael. Karibu. Baada ya baraza la mitihani NECTA kutangaza matokeo na kubainisha wanafunzi 206 kutumia lugha ya matusi, mkuu wa kitivo cha idara ya sayansi na ualimu Dr. Egidio Chaula ameeleza sababu mbalimbali zinazopelekea baadhi ya wanafunzi kutumia lugha ya matusi katika mitihani yao. Mwanahabari wetu Geazi Mkata ana undani wa taarifa hiyo.
Mhadhiri huyo Egidio Chaula amesema baadhi ya wanafunzi hukata tamaa mapema na husababishwa na wanafunzi hao kutokujiandaa vizuri kwa kusoma kabla ya mitihani, hivyo huandika matusi kwenye karatasi la kujibia.
Lakini sambamba na masikitiko hayo, inaonyesha kwamba sasa ni aina ya watoto ambao tunao huku kwenye mashule yetu, na hapo inabidi kama taifa tujihoji kwamba kulikoni. Inawezekana hawa wanafunzi walishakata tamaa, kwa sababu mtu anapoandika matusi ni dalili tosha kwamba huyu amekata tamaa ya kusoma. Kwa hiyo yeye kwake lolote na liwe, hana cha kupoteza. Anajua kabisa kwamba hata uwezo ulikuwa ni mdogo, na kwa hiyo hana matumaini ya kufaulu. Kwa hiyo chochote anachokiandika kwake ni sawa.
UoI Digital imefanikiwa kuongea na baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, nao walikuwa na haya ya kusema.
Kwanza mimi maoni yangu kwanza kwa wazazi, ningependa kuwashauri wazazi wawalee watoto wao katika maadili mazuri ili wasiwe wanavunja hivyo sheria za mitihani. Kitu cha pili, ningependa kuishauri serikali itoe sera mbalimbali au itoe adhabu mbalimbali ambazo mwanafunzi au wanafunzi wakifanya utovu wa nidhamu katika vyumba vya mitihani, sheria kali zichukuliwe dhidi yao ili heshima katika mitihani iwepo.
Ushauri wangu wa kwamba kuhusu hao vijana kufutiwa matokeo yao kwa mitihani ambayo wanafanya na jinsi ambavyo waliweza kufuatilia na kuangalia kuwa katika ile mitihani ambayo waliweza kufanya, maswali yaliyoulizwa sivyo na ambavyo walitakiwa kufanyaje kuweza kujibu. Inaweza kuwa kwangu mimi ni sababu ambayo kusema kuwa kitu ambacho kinaweza kuwafilisha wanafunzi ni mambo ambayo naweza kusema yanayohusiana kuhusu tabia na nani na magrupa, yaani magrupa ambayo yanajumuika katika magrupa ambayo sio yapo katika maadili mema.
Na hayo ni maoni ya wadau wa elimu na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa juu ya swala la wanafunzi 206 ambao wamefutiwa matokeo yao, ikiwemo 178 wa kidato cha pili pamoja na 28 wa darasa la nne. Nikiripoti kutoka hapa Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Geaz Ezekiel Mkata, UoI Digital.
Kero ya miundombinu mibovu katika bweni la Augustana inayosababisha maji kutuama imekuwa changamoto kubwa kwa wanafunzi wa bweni hilo na kupelekea changamoto ya mazalia ya mbu na harufu mbaya. Chekeni Mchia anatujuza zaidi.
UoI Digital ilifanikiwa kuzungumza na baadhi ya wanafunzi wanaoishi katika bweni hilo la Augustana Chuo Kikuu cha Iringa, ambao wamesema mazingira ya hosteli hiyo hayaridhishi na kuomba uongozi kufanya juhudi kuzuia maji kutuama.
Kwa hali yetu ya mazingira hapa, maji yanatuama sana, yani ni kero, kwa sababu unakuta pia hapa kuna kamba, kwa hiyo unakuta nguo zikidondoka, yani hauwezi ukaichukua ile nguo ukaivaa. Kwa hiyo ni kero sana, yani inakera, yani wangefanya juhudi hapa wakatusaidia kama wajaze kifusi ili waweze kutusaidia, maana maji yanavyotuama hivi hivi pia yanaweza kapelekea mbu.
Kero inayotukabili katika hosteli yetu ya Augustana ni kero ya kuwa na maji machafu nyuma ya hosteli yetu. Maji haya ni machafu na kuna kitu yanasababisha. Yanaleta umbu, kwanza yananuka. Tukianika nguo zetu, usipotia vibanio unakuta nguo zipo chini. Kwa hiyo yani kila ambayo inatukabili sisi tukiwa kama watu tunaokaa kwenye hii hostel. Tulikuwa tunaomba uongozi wa chuo hiki Uweze kutusaidia kuweza kuweka vitu ambavyo vitazuia kutokuwepo kwa haya maji.
UoI Digital imefanikiwa kuzungumza na Waziri wa Miundombinu Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa, Ayubu Masudi, ambaye amewatoa hofu wanafunzi hao kuhusu changamoto hiyo.
Tumejitahidi kuangalia namna gani ya kutatua changamoto hizo, hususan katika bweni lile la Augustine. Nimejaribu kwenda kuongea na estate manager wa chuo chetu na ameniahidi kabisa kwamba semesta hii haitoisha, swala hilo litakamilika. Kwa hivyo niwaondoe shaka wanachuo wa Chuo Kikuu cha Iringa, lakini pia wahanga wote wa mabweni pamoja na hilo bweni la St. Augustine, tutatatua changamoto hivyo mapema sana.
Hapa ni eneo la hosteli ya Augustana ambapo maji machafu yanatuama. Nikiripoti kutoka viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Chekedi Mchia wa UoI Digital.
Asante Bartholomayo Hema kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Tuelekee katika anga za kimataifa.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amekutana na viongozi wa nchi za Kiarabu huku ajenda yake kubwa ni kutatua migogoro kati ya Israel na Hamas kutokana na matukio ya kikatili yanayoendelea nchini humo tangu Oktoba 7, na hii inapelekea kutoa misaada mbalimbali huko Gaza kutokana na vita hii.
Ni muhimu, muhimu sana kwamba tunapeleka misaada ya kutosha kwa watu wenye shida. Sio tu kuwa tuipeleke Gaza na kuingiza Gaza, lakini mara ikiwa iko Gaza inatakiwa isambazwe kwa ufanisi kwa watu ambao wanahitaji kila mahali huko Gaza. Tutaifanya kazi hiyo katika siku zijazo pia.
Wananchi wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo bado wanasubiria matokeo ya uchaguzi wa wabunge na magavana, huku tume ya uchaguzi CENI imefuta matokeo ya wagombea 82 kwa tuhuma za kuiba kura. Kwa taarifa zaidi tuungane naye Neema Milton.
Tume Huru ya Uchaguzi CENI ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imefuta baadhi ya matokeo ya viongozi katika uchaguzi uliofanyika Disemba 20, 2023, wakiwemo magavana wanne na mawaziri watatu kwa tuhuma za kuiba kura. Hata hivyo, Tume Huru ya Uchaguzi imetoa ushahidi wa kutosha kuhusu tuhuma hizo za uibaji kura, huku baadhi ya wananchi na wale wa vyama pinzani wakitaka kufutwa kwa matokeo ya urais pia.
Nous avons reçu des témoignages.
Tulipokea ushuhuda na karatasi zingine. Pia seva zetu ziliweza kutupa ushahidi kuhusu athari zilizothibitishwa ya vitendo vya ulaghai vilivyofanywa na baadhi ya wagombea wakati wa kupiga kura tarehe 20 Disemba.
Quelle magie dans une élection combinée.
Ni kwa ujuzi gani katika uchaguzi wa pamoja ukiwa na karatasi moja tu ya kupigia kura? Tume Huru ya Uchaguzi inatueleza kuwa ni uchaguzi wa bunge tu ndio uliogubikwa na wizi na wala sio ule wa urais. Tunasisitiza kufutwa kwa jumla ya matokeo ya uchaguzi bandia wa tarehe 20 Disemba mwaka 2023 katika ngazi zote na kufikishwa mahakamani kwa Bwana Kadima na wahudumu wa CENI pamoja na washirika wao na wahusika wengine wote wa udanganyifu katika uchaguzi huo.
Asante sana Neema Milton kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa UoI Digital. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani. Nikusii, endelea kuwa nasi. Mechi ya kirafiki kati ya mashabiki wa Simba Sports Club na Young Africans Chuo Kikuu cha Iringa imetamatika katika viwanja vya Kigonzile, ambapo timu ya mashabiki wa Yanga imefanikiwa kupata ushindi wa mabao 2 dhidi ya mpinzani wake. Jackson Onesmo ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza na UoI Digital, kocha wa timu ya mashabiki wa Yanga Abubakar Hamisi amesema walipata ushindi kwa sababu timu yake ilijiandaa vyema kukabiliana na mchezo huo.
Kwa Siri ambayo imetufanya siku ya leo tumepata ushindi ni kujipanga tu kutokana na mchezo, pia ni namna ya kusoma mpinzani wetu, kwamba tulikaa tukaangalia kwamba tufanye vitu gani ambavyo vitatusaidia sisi kama timu tuweze kuperform katika mchezo huu. Kwa hiyo kwamba wao wamefanya sabu za upande wao na sisi pia tulikuwa na sabu ambazo zina uwezo wa kutusaidia katika jambo hilo. Hiyo ndo siri ambayo imetufanya sisi tumeweza kufanya vizuri katika mchezo wetu.
Naye kocha wa timu ya mashabiki wa Simba Mr. Machao alisema mchezo huo waliupoteza kwa sababu walishindwa kuutawala mchezo, pia wachezaji wake wengi walikuwa majeruhi.
Mchezo haukuwa mgumu, haukuwa tough hivyo, japo ni mapungufu machache ambayo yamejitokeza kwa upande wetu, na kama tunavyojua mpira ni mchezo wa makosa, ukikosea mwenzako akakuadhibu. Lakini kibaya zaidi pia nilikuwa na wachezaji wengi ambao ni injury, si ndio? Wachezaji wengi wamecheza lakini wengi wakiwa wametokea injury, kama ile tisa yangu winga zote mbili zimetoka injury. Tulikuwa na game tatu nyuma hapa, wengi wakawa wameumia kwenye hizo game, kwa hiyo hawakuwa na match fitness. Kwa hiyo ni hayo makosa machache ndio yametufanya tukafungwa, lakini next time naamini tutafanya kitu kizuri, kwa sababu nimeona mapungufu yao na nitaenda kuyafanyia kazi.
Matokeo ya mchezo huo yanazidi kufanya mashabiki wa Simba kushindwa kutamba mbele ya mashabiki wa Yanga. Nikiripoti kutoka studio za UoI Habari, mimi ni Jackson Onesmo.
Na mtazamaji, kabla ya kuhitimisha UoI Digital habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwake Mwanahija Masari.
Ikiwa ni tarehe 9 ya mwezi wa kwanza, UoI Digital haijakuacha nyuma na kipengele cha msamiati wa leo. Na leo nimekuletea msamiati robu wenye maana ya maziwa ya mgando au mtindi. Ningependa tuungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga sentensi kwa kutumia msamiati robu.
Kupitia msamiati robu, ningependa kutoa sentensi isemayo, jana mama yangu alinunua robu iliyokuwa nzuri zaidi.
Kutokana na msamiati wa leo, napenda kutunga sentensi isemayo, napenda kula robu na wali.
Natumai umeweza kufahamu ni namna gani unaweza ukatumia msamiati katika kuutungia sentensi. Na mimi kabla sijatamatisha kipengele hiki, ningependa nikuache na sentensi fupi inayosema robu ya bibi imeharibika. UoI Digital TV, tuhabarike kidigitali.
Na hii ndiyo maana halisi ya msamiati robu. Mtazamaji wa UoI Digital, na hapa ndio tumefika tamati ya taarifa hii ya habari. Kwa niaba ya chumba cha habari ni kushukuru kwa kuendelea kutuamini na kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube @UoI Digital. Ulikuwa nami Jonas Raphael, nikutakie jioni njema, asante na kwaheri.